Kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru.
Kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia.
E bana, umemsikia vizuri kabisa hapo mtu mzima Mwijaku, lakini umewaona hapo vizuri kabisa Harmonize pamoja na mtu mzima mfalme, namzungumzia King Kiba Alikiba, baada ya kuweza kukutana kwenye mkutano mkuu wa CCM ambao unaendelea pale jijini Dodoma, na wamezungumza mengi zaidi. Moja pia kati ya kitu ambacho wameweza kukizungumza pia, walikuwa wanazungumzia pia issue kama hizo za mkutano, lakini Mwijaku pia kwa chini chini tunamfahamu tabia zake na jinsi alivyo. Yeye mwenyewe amesema kwamba tutegemee bana kolabo kubwa zaidi ambayo watakuja nayo mtu mzima Alikiba pamoja na Harmonize, si ndio? Sasa hilo sio kubwa zaidi. Kubwa zaidi bana ni kwa siku ya jana pia mtu mzima Nasibu Abdul aliweza kutua Dodoma pale kwa ajili ya performance kwa siku hii ya leo. Ikumbuke kwamba kwenye mkutano wa CCM bana kuna wasanii, kuna watu wengi zaidi maarufu ambao wamehudhuria bana kwenye mkutano huu mkubwa kabisa ambao umeandaliwa na Chama cha Mapinduzi, tunaizungumzia CCM, ambapo Diamond yeye ameweza kuonyesha kuseti standard yake ya kuzidi kuhakikisha kwamba anajibrand vizuri, lakini pia kujiwekea standard nzuri ya kuweza kuzunguka na ndege kila sehemu. Yeye anatumia private jet kwa safari zake zote, yani show zake zote ambazo anazitumia au anazifanya mtu mzima Diamond kwa sasa hivi, yeye ameamua kuseti standard ya kwenda na private jet, yani safari ziwe za mikoani, ziwe za wapi, show za wapi, yeye anatumia private jet. Sasa kama ni show za Dar es Salaam, pengine yeye anaweza akatumia ndinga yake ya Rolls Royce. So kwa sasa hivi bana, Diamond yuko next level, level nyingine za kutumia private jet na issue nyingine kama hizo. Lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri kwa siku ya jana, wasanii wenyewe walitumia SGR, yani treni ya kisasa kutokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma, ambapo kulikuwa na wasanii wengi zaidi. Waimbaji walikuwepo, walikuwepo wachekeshaji, walikuwepo waigizaji Bongo Movie, karibia wote walikuwepo pale, lakini kulikuwepo na viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria. Lakini kwa siku hii ya leo mtu mzima Diamond yeye ataperform bana kwenye mkutano huo. So tunasubiria tuweze kuona na kuitazama kwamba itakuwa ni show ya aina gani ambayo ataifanya. Lakini pia sio hivyo tu, yeye Zuchu aliweza kuperform kwa siku ya jana. Walikuwepo Zuchu, alikuwepo Baba Levo, walikuwepo Harmonize, alikuwepo Alikiba, walikuwepo Rayvanny, walikuwepo wasanii wengi zaidi kwa siku ya jana ambao wao waliweza kuonyesha pia uwezo wao. So tuone leo pia atakachokifanya Nasibu Diamond kwenye show hiyo kubwa zaidi, na pengine tunaweza tukawepo pia tukapata pia kitu cha kujifunza, lakini tukapata pia kitu cha kuweza kufahamu na kuelewa kwamba yes, sasa hivi kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kimefikia hapa. Tutazidi pia kukutaarifu na kukuhabarisha pia. Kwa hiyo kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nasimama kwa jina moja tu la BM Mbasha.